Timu ya wananchi Yanga African imetangaza mchezaji mpya winga Max Nzengeli kutoka Maniema ya DRC Congo, lakini pia ni kapteni huyo. Maxi katika timu ya wananchi Kibeshe. Usajili huu unaionaje?
Jambo la kwanza ambacho naweza nikawasifu viongozi wangu kutuletea huyu bonge la winga. Huyu winga ni hatari sana. Max Mpia, ukumbuke kwamba timu anayotoka ya Maniema ni kapteni. Unajua kupewa kitambaa kile cha ukapteni si jambo dogo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimewapongeza au nitawapongeza daima na daima viongozi wetu wakiongozwa na Engineer Hersi. Kwa hiyo ni jambo la heri kwetu na hakika wamefanya bonge la usajili. Yeah.
Unadhani Maxi ataenda kuongeza nini katika Yanga ya msimu ujao?
Max Mpia kitu ambacho kutuongezea Yanga moja kwa moja kwamba kwanza anapata namba ya uhakika. Kwa sababu kumbuka katika winga tuliobaki nao ni Jesus Moloko, au wenyewe unaweza kupenda ukamuita Yesu wa Kongo. Kwa hiyo kuondoka kwa Kisinda na Bernard Morrison Mtukutu, huyu jamaa anakuja kukava nafasi moja kwa moja ya wawili hao na atatuongezea nguvu ambayo ndo ilikuwa kilio chetu cha muda mrefu kupata winga uhakika ambaye anapata namba moja kwa moja, sio kama upande wa pili kwamba mchezaji akija unamwangalia tu mwangalia mechi moja sio mechi mbili. Huyu ni mchezaji mmoja hatari sana. Kwa hiyo naamini moja kwa moja atatuvusha katika njia ya ahadi.
Katika usajili ambao Yanga ameufanya tokea dirisha kubwa la usajili lifunguliwe, na hichi ambacho amekifanya leo kumtambulisha Nzengeli leo, unadhani Yanga imeona nini hasa au ina nini ambacho unakiona mbele katika msimu mpya?
Kitu ambacho tunakuja kukiona ndani ya Yanga kuelekea msimu 2023 2024 ni moja kwa moja tunaenda kupambania taji la klabu bingwa. Umeelewa? Sisi katika ligi ya ndani hatuna mashaka sana. Sisi mashaka sana sana tunaongeza nguvu na ukiona wachezaji wasajiliwa hasa kimataifa ujue kwamba lengo kuu ni kuja kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu kuelekea kwa klabu bingwa. Umeelewa? Sisi hatutaki tena tushikie kishirikisho. Sasa safari tutaka klabu bingwa na tuhakikisha kufika finali na tuchukue kombe. Hatuna malengo sio robo finali, sio nusu finali. Hapana. Kwa hiyo naamini ujaji wa huyu mchezaji basi moja kwa moja atakuja kupambania timu kuhakikisha tunaenda kucheza finali klabu bingwa na ikiwezekana kuchukua kombe. Yeah.
Elezo ya kwamba Max Mpia Nzengeli mtani wako naye alikuwepo katika mbio za kuitaka saini ya winga huyo, lakini inaelezwa ya kwamba Yanga akaingilia dili hilo ambalo mtani wako alikuwa anaitaka, lakini inaelezwa ya kwamba Inonga Baka ndiye alikuwa mchezaji ambaye alishawishi Simba kuitaka saini ya winga huyo, ya kuambia kwamba ni mchezaji hodari kweli kweli. Yanga mkaingilia kati kwenye dili la wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani vita hiyo ya kunyang'anyia wachezaji na watani zako vipi? Unaona bado inaendelea, anapogusa mtani wako na wewe unataka hapo hapo.
Unaambiwa kwanza sasa hivi dunia tulionayo katika mpira, ujue mpira ni pesa. Na mpira ni ajira moja kubwa sana. Ishu moja kwa sababu kitu ambacho tunakuja sisi mashabiki au wapenzi wa mpira na wadau tunaona kama wana kwamba wanapogusa Simba na Yanga wanahitaji hapo hapo, au wanapogusa Yanga na Simba wanahitaji hapo hapo. La, mimi jinsi ninavyoona mimi kwa upeo wangu naona kama mwenye kisukikali ndio anaweza kula nyama nyingi au ndio mwenye anaweza kula nyama. Kwa hiyo mchezaji huwa anapokea ofa nyingi kutokana na dirisha linapofunguliwa kubwa. Kwa hiyo timu ambayo italeta ofa nyingi na mchezaji ambaye atalizia nayo naamini ndio ataenda kupokea. Kwa sababu ikumbuke kwamba mchezaji anapoenda kucheza kwa sababu ya mafanikio yake yeye kwanza binafsi. Kwa hiyo akiangalia Simba ameleta labda ofa ya milioni 200. Yanga tumepeleka milioni 600. Utafikiri mchezaji ataenda wapi? Aende kwenye 200? Ati 600 haiwezekani. Hata ikitokea mchezaji sisi Yanga tumemhitaji tumepeleka milioni 300, Simba ikaya anataka unampa milioni 700 au 500. Hawezi akasema nikacheze kwa wananchi. Lazima atachagua kwenye nini? Na ukiangalia kwamba Simba sasa hivi hawana kitu, wanaungaunga sana. Bosi wao ndio hivyo kila siku analalamika, mara hivi mara hivi. Kwa hiyo lazima wao wachezaji wao wakokota okota. Kwa hiyo kama wao waliwahi Inonga aliwabeba na mchezaji mzuri, na sisi tuna scout nzuri ya wachezaji na sisi tuliona kwa jicho letu la tatu na hakika tumefanya kweli na mchezaji huyu hapa amefika. Kwa hiyo waache wao waokote okote, sisi tunasajili.
Inaelezwa kwamba huyu ndio mrithi wa Bernard Morrison pamoja na Tuisila Kisinda Master Mpia.
Na maana nikasema hapo awali kwamba huyu anakuja kukava nafasi moja kwa moja. Maana yake akija uhakika kupata namba moja kwa moja ni upo ndani ya kikosi. Kwa hiyo kati ya wawili hao Tuisila Kisinda na Bernard Morrison, hatupo nao, anakuja na huyu ndo anakuja kukava nafasi yake moja kwa moja. Na naamini akifanya vizuri basi na jinsi Yanga anavyojua mimi, tutampa ukapteni moja kwa moja au atapewa ukapteni moja kwa moja. Kama timu anaotoka ana heshima ya kitambaa, kwa nini sisi tuko tusimpe heshima ya kitambaa? Na kule nikitasahau kitu kingine, kule pia timu ya taifa anaitwa kama ilivyo Kala Fiston Mayele, na yeye huwa anaitwa katika timu ya taifa na anakiwasha vile. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, hatuna mashaka naye. Yeah.
Inaonekana Yanga safari hii kama mnasajili kwa wasiwasi hivi.
Sisi hatuna wasiwasi yoyote. Sisi watu wa kutizama kwa jicho la tatu. Unajua binadamu ana macho mawili, lakini tunatazama kwa upeo wa tatu. Kwa hiyo lazima tufanye kitu hakika, tufuatilie na kila kitu. Sio tu akitajwa oh bwana mtu mchezaji fulani, basi tunaenda pale tunamhitaji, hapana. Sisi huwa tunaangalia profile ya mchezaji na timu anayotoka amefanya kitu gani, na pia huwa tunazingatia sana swala la umri. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi wana Yanga hatuwezi kuokota mchezaji. Sisi kama sio timu nyingine ambazo zinaweza kuokota wachezaji. Yeah.
Mkataba wa miaka miwili ambayo inaelezwa amepewa Max Mpia Nzengeli. Unadhani kwa kipindi hicho ni mkataba ambao unaonaje kwake? Yaani kila ukiangalia uwezo ambao unaelezwa, wasifu ambao watu wanamsifia na mkataba huu ambao unaelezwa kwamba amepatiwa katika timu ya wananchi.
Ukizingatia sisi Afrika, sio tuzungumzie ligi tu ya Bongo, ni tuseme Afrika tuna utaratibu sana wa kuwapa wachezaji mwaka mmoja amezidi miaka miwili. Sisi sio kama wenzetu Ulaya ambao wamefanikiwa kimpira. Mchezaji ampewa miaka michache sana ya kusaini mkataba, miaka mitatu minne na kuendelea mpaka sita wenzetu, lakini sisi bado hatujafikia hizo level, kwa sababu tunajua mpira ujue ni biashara na ujue mpira una kipindi kiwango kinapanda kiwango kinashuka. Kwa hiyo kupewa miaka miwili bado ni mingi sana. Ni miaka miwili bado ni mingi. Kwa hiyo mimi sina mashaka naye. Na swala la pointi ni hiyo tu kwamba sisi bado hamna timu ambayo inaweza kumpa mchezaji ya saini kusaini mkataba miaka mitatu au minne. Bado kama unayo huyu mchezaji kasaini miaka mitatu katika ligi yetu ya Tanzania, niambie. Kwa hiyo hili sio swala la kujaji sana. Kwa hiyo kupewa miaka miwili ni jambo la heri. Na kitu ambacho ni utaratibu wetu sisi wa Tanzania au katika ligi ya ndani wachezaji kupewa kusaini miaka miwili.
Unaona ni mrisi sahihi wa Bernard Morrison na Tuisila Kisinda?
Kwa profile yake nilivyo hisi kufuatilia huyu mchezaji, anacheza timu ya taifa, ni kapteni na kiwasha na akafanya mambo mazuri sana. Kwa hiyo na mimi naamini anakuja kuwa mlisi wa moja kwa moja. Ndio maana nikasema anakuja kupata namba uhakika, sio ya kusema kwamba huyu si tumwache sio mechi ngapi, si mechi. Hapana, huyu anakuja kucheza moja kwa moja na ni mlisi ambaye ame perfect, wenyewe wazungu wanasema moja kwa moja. Yeah.
Neno moja kwa uongozi wa Yanga kwa usajili huu ambao wameufanya, lakini pia kwa usajili ambao wanaendelea kuifanya na mikakati mipya kuelekea ligi ya NBC msimu ujao.
Kitu ambacho tunakuja kusema, neno ambalo nakuja kusema katika viongozi wangu wa Yanga, kwanza nawapa heshima na saluti kabisa ya hali ya juu, ikiwemo kwa Engineer Hersi Said. Huyu ni kijana ambaye tunaweza tukalingana kwa miaka, kwa hiyo namwambia apambane, asisikize maneno ya watu, afanye kile anachokiona yeye sahihi. Big up sana kwake.
Ama mpigie tena.
Big up sana kwake Engineer Hersi Said.
Shukrani mwananchi.
Asante sana.